الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Rasulahu faqad dhalla wa ghawa. Wa alaykum bil ihsan fa inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa alaykum bis sidq fa inna as-sidqa yunji wal kadhiba yuhlik. Wala tuhibbu ad-dunya fatakunu min al-khasirin. Wala taqnatu min rahmatillah fa innahu arhamur rahimin. Wala tuhibbu ad-dunya fatakunu min al-khasirin. Ala wa inna nafsan lan tamuta hatta tastaqmir rizqaha. Fattaqullaha wa ajmilu fi at-talabi wa tawakkalu alayhi fa inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Wad'uuhu rabbakum innahu mujibud da'in. Wastaghfiruhu yumdidkum bi amwalin wa banin. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi ahsana kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزiyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Laqad aqaftu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. As'alu Allah ta'ala kama jama'na huna fi hadha al-masjid an yajma'na ma sayyidina Muhammadin fi jannatin firdausi wa riyadhiha. Allahumma jalna minhum ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwa mara ya pili tena kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu dhaifu ilo nyonge iliyochoka katika mpango mzima wa kumcha Allah, pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad. Na ninamuomba Allah aanze kunipa mimi ucha Mungu kabla yenu nyinyi. Walladhi ya'muru an-nasu bituqa wa ghaira at-taqiy, anayewaamrisha wenziwe mazuri lakini yeye mwenyewe hata si mzuri. Anaonya zinaa, yeye mwenyewe mzinifu. Anaonya fitna, lakini yeye ndo dhurwat sanamil amr, hana tofauti na mshumaa wenyewe, yahriqu nafsahu, unateketea lakini kwingine unaangaza. Namuomba Mungu mimi nanyi asijalie miongoni mwa hao. So miongoni mwa magomvi na kesi nzito mbele ya Allah, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini myaseme msoyafanya? Ni kosa la jinai mbele ya Rabbul Isa. Ndugu zangu wa Kiislamu, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah waman yu'azzim hurumati Allah fahuwa min taqwa alqulub fahuwa khairun inda rabbih. Miongoni mwa sehemu ya uchamungu wa nyoyo, miongoni mwa mambo yaliyokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu ni kuadhimisha sha'air Allah.
Ni kuazimisha hurumatillah, zile ishara kubwa kubwa za Allah. Wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi, kuna ayatun maqru'atun wa ayatun mar'iyatun, kuna ishara za kuona, kuna ishara za kusoma. Kuziadhimisha ni jambo bora mbele ya Mungu kuliko chochote. Lakini sambamba na hilo, dhalika wa man yu'azzim hurumatillah, atakayetukuza vile vitakatifu vyake Allah. Sheikh Uthaymin Al-Mujahid Kabir anasema hurumatillah, vitakatifu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashkhasun muhtaramin au amakin muhtaram, vitakatifu vya Allah ni zile sehemu tukufu tukufu. Hizi ardhi hizi au nchi hizi zina tafdhila. Kuna sunnatillah, sunnatu tafadhil, sunnatu tafadhil. Mwenyezi Mungu ana tabia ya kutegua baadhi ya vitu akavifanyia vitukufu. Kwa hiyo kuna mji ambao ni mbora kuliko miji yote, Maka, Palestine, Madina na misikiti yake. Hizi sehemu hizi sharfu makani sio kama kila pahala. Kwa hiyo anayezijali na kuzitukuza na akaekania azitembelee. Na Mtume kashawahi kusema la yashuddu rihalu illa bithalatha, hata mizigo kwenda itikafu sasa haikaliwi isipokuwa misikiti hasa mitatu kwa ubora zaidi. Fahuwa Masjidul Haram wa Masjidul Aqsa wa masjidi hadha. Misikiti yote dunia nzima ni daraja moja. Msikiti wa Dar es Salaam ukitoa sadaka, msikiti uliokuwa na tiles, msikiti uliokuwa na ardhi ya cement, na ukitoa msikiti wa tope, malipo ni yale yale, hakuna kuzidi. Kasoro misikiti mitatu: msikiti wa Maka, msikiti wa Palestine na msikiti wa Madina. Hii Mwenyezi Mungu kaisarifisha, kaisharifisha. Kwa hiyo mtu akiwa na silka na culture ya kutukuza sehemu kama hizi angalau ndani ya moyo yake, fahuwa min taqwa alqulub. Simshaambiwa taqwa hahuna, ucha Mungu ni hapa. Ukimwona mtu hakompei USA na Saudi Arabia, huyo ni mcha Mungu. Lakini akasema Sheikh Uthaymin, hurumatillah ashkhasul muhtaramin, vitakatifu vya Allah ni wale watu watukufu, asatidh, walimu wa dini, ashuyukh, mashekh. Kuna fadhila kubwa kumtukuza mwalimu. Yakadu almuallim an yakuna rasula, mwalimu alitaka kuwa mtume huyo. Kuna fadhila kubwa kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kumtukuza mama, kuna fadhila kubwa kumtukuza Mtume Muhammad. Hurumatillah. Point sasa, akaendelea kusema hurumatillah almawasim muhtaram, vitakatifu vya Allah vya kuenziwa na kutukuzwa ni ile miusimu mitukufu. Tuna natija tu shuhur, kalenda zetu sisi Waislamu. Hivi sasa tuko mwezi muhimu sana, tuko mwezi wa Rajab. Yani Muislamu kama hukuwa na taarifa na Rajab ulichelewa sana. Kuanzia leo anza kuingia, ujue leo ni Rajabu ngapi leo. Rajabu wanawachuoni wanaita ni shahrul mazra. Saumu ya Ramadhani mabwana huandaliwa Rajabu, wanawazuoni wote waliopita ilikuwa kujiandaa na Ramadhani, wanaanzia ndani ya Rajab, kwamba Rajab ni mwezi wa kilimo, Shaaban ni mwezi wa kupalilia, imma Ramadhani shahrul mazra, mwezi wa Ramadhani ndo mwezi wa kuvuna. Sasa kama hujapanda hujapalilia Ramadhani utavuna nini? Ndio maana wengi hatunufaiki nayo Ramadhani, so hatujajiandaa na hiyo Ramadhani. Mwezi wa Rajab ni mwezi una matukufu mengi sana. Itosheke tu kusema ya kwamba ndani ya Rajab, ndani ya mwezi wa Rajab dhambi yake ni kubwa mno, kama unavyoona thawabu zake ni kubwa mno. Yani ndani ya Rajab ni mwiko, sisi tumepewa miiko, tunayo miko ya kuikabili miezi mitukufu. Zinaa uloizini we miezi ya kawaida ni tofauti sana. Inawezekana ukaenda motoni tu kwa sababu ya kukutiwa na Rajab, huku uheshimu mwezi.
Bali Rajab shahrullah, ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad. Ramadhani ndio mwezi wa umati wake. Naihusia nafsi yangu na nafsi zenu tuchukue tahadhari ndani ya Ramadhani, ndani ya Rajab. Mwezi wa Rajab, angalia wanawachuoni wanasema ukisema Rajabun hiya ibaratun an nutqin bi thalathati harufin. Ukisema Rajab kuna herufi tatu. Kuna herufi ya ra, kuna herufi ya jim, alafu kuna herufi ya ba mwishoni. Wakasema ra'u hiya rahmatullahi allati tanzil fi shahr Rajab ila ibadillahi salihin, Allahumma jalna minhum. Asema ra ya mwanzo ndo rehma zinazoshuka katika mwezi mtukufu wa Rajab kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi rehma hizi aliziumba ziko 100. Sawa, na duniani akashusha rehma moja. Mtume anasema yatarahumu albawahim. Kwa rehema hii moja ndo maana simba mkali lakini kwa mtoto wake mpole. Ng'ombe ana ng'ombe wake lakini anamchunga mtoto wake. Binadamu wanahurumiana kwa rehema hii moja. Hizi 99 kaziandaa kwa ajili yetu siku ya Kiyama. Sasa ndani ya mwezi wa Rajab rehma za Mwenyezi Mungu zinamiminika kwa wingi. Ni kipindi cha kuomba dua, ni kipindi cha kutoka kimaisha. Yaani hichi kipindi wenzetu mimman kana qablina walikuwa kama wenda azimu, ikiingia miezi kama hii madua mazito mazito, kwa sababu zile rehma za Mungu ni nyingi. Sasa hapa ndo pa kutengeneza muamala wako, maisha yako, asokuwa na bahati ya bahatiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii misikiti hii na hizi amali rasul aliweka ndo alwasail ad-dunyawiya, ndo chanzo na nyenzo za kufungukiwa sisi mambo yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mwezi wa Rajab umeomba dua gani? Alhamdulillah, mimi kama khatibu nimeomba sana. Nimeomba sana. Juzi nakuja Tanga usiku wa Jumatano niliombea dua hii safari. Nikamwambia Allah, si ndo Rajabu hii, nipeleke salama ya Rabbi. Kama kuna kadari zikhafifishe, natoka nafika Tabata gari linaharibika. Na ni ugonjwa mkubwa. Na ni gari ambayo spare yake haipatikani kila pahala. Nikasema dua hizi, ingeniharibikia Kibaha ningefanya nini? Ingeniharibikia sijui huko Mlandizi ningefanya nini mimi? Nikamshukuru Mwenyezi Mungu. La yaruddu alqadar illa bidua. Hizi ni Rajab za mwezi wa ni dua zinazopatikana katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo rehma kila mmoja azitafute. Kipindi hichi Mwenyezi Mungu anamiminisha rehma, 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 rehma. Lakini herufi ya pili wanasema ni jim, jurmul insan. Ni madhambi tunayoyatenda sisi binadamu, na kila mmoja hapa ana yake na anajua mwenyewe ndani ya nafsi mizigo aliyokuwa nayo. Watu wengi tunasali khamsu salawat, lakini zinaa inatushinda bado. Zina, azina jarima yahtazu arshu rahman. Dhambi ya zinaa imechukua nafasi, ina uwezo wa kutingisha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekaa na malaika wake, vuvu kunatingishika vipi? Ambia kuna ziniwa mtuko, kuna ziniwa. Nikwambie siri, shirki, ukafiri na zinaa ni daraja moja hivyo kuja katika aya. Ukifanya zinaa moja, Mtume sallam anasema Allah saa hiyo hiyo anakuvua imani kama unavyovua kanzu katika mwili wako, alafu jahannama inakukaribia hivi. Jurmul insan, wengine liwati wama ashbaha dhalik. Tunaotenda madhambi ni sisi, jurmul insan. Lakini mwisho kuna ba birrullah, wema wa Allah. Mwenyezi Mungu ana wema. Kwa hiyo anasema baina rahmatillahi wa birri. Mwanzo kuna rehma za Mungu, katikati kuna mijidhambi yetu, lakini mwisho kuna wema wake Allah. Kwa hiyo ni kipindi nyeti ambacho dhambi zetu hazipati nafasi. Dhambi zetu zinaunguzwa, zinachomwa moto, zinafukuziwa mbali, zinaharibiwa na rehema zake Allah pamoja na wema wake. We mwenye dhambi uko wapi? Latanzilanna manzilatan yunsil khalila bihi alkhalil. Tubi ya nafsi anta tubi bidhunubika arrahman, ewe nafsi tubu hivi sasa, rudi kwa Mungu. Kwa hiyo pia imekuja Rajab ili tupate kutubia. Hii ni introduction ya Rajab, Najua imezungumzwa sana na ulama. Hotuba yangu ni fupi, inasema yafuatayo: Ad-dinu lmar'i lisahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Ukitaka kujua picha ya dini yako, mtizame mke wako yukoje. Ukitaka kujua dini yako ikoje, angalia unayeandamana naye. Uislamu umetutaka tutafute marafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda mambo matatu. Ala rasihim ju'ilat qurratu aini li fi salah, asema alikuwa anapenda kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saida Aisha anasema radhiallahu ta'ala anha, tunapiga stori na Mtume, faidha uqimati sala, pakukimiwa tu utafikiri hakuna anayemjua, anakwenda kusali Mtume, na ile raha anayoifili mpaka anavimba miguu. Anapenda kusali. Si tunapenda mali, yeye anapenda amali, sala. Lakini jambo la pili alilokuwa akilipenda Rasulullah, sisi tunapenda wanawake, yeye anapenda ndoa. Mtume alikuwa hana maneno mengi, zawaji, kuoa tu. Ukimwona mwanaume ana tabia anaongeza mke wa pili, mke wa tatu, huyu ana chembe chembe, si mzinifu, si mzinifu, hasa mazingira ya kileo. Naam, mazingira ya kileo. Lakini jambo la tatu ambalo alikuwa akilipenda, ajmal al-atur, uturi, mafuta uzuri, miski. Mtume alikuwa akipenda, nayo hapa miski anapenda Mtume. Vitendo vinaongea kwa sauti, hii ni sunna hii. Lakini shurahu wengine wanasema si mafuta uzuri tu, maana yake alikuwa hapendi kukaa na watu wabaya. Yani akiwa ni mtu wa msikitini, jamaa zake ni wa msikitini tu. Mi nimetoka Tanga, nimetoka Dar es Salaam, nimekuja humu. Yani kila ukimtizama kuna mtu anaitwa Sheikh Dimoso, kuna mtu anaitwa Sheikh Omar Muhia, yani watu wa dini dini, hamna mwanga, hamna mlevi, hamna sijui mpiga ramli, hamna yule mtu wa kubeti, hakuna habari, mpaka makameramani masharifu. Marafiki hao. Kwa sababu hao wanaweza akaiharibu dini yangu mara moja. Unajua rafiki mzuri huyu Sheikh Saidi leo ananiambia asubuhi ile tumeingia tumechelewa, ambia ya akhi hal sallaita alfajr, ushaswali sheikh? Kwanza naona mishemishe na ushaswali ile kiaibu aibu, kwani mimi si ndo naenda kuswali shekhe, au umekwambia siswali? Rafiki, dini zetu zinaharibika kwa sababu ya marafiki. Kuna marafiki 20 na kutajia marafiki 7 tu. Hawa marafiki ukiwa nao umeharibu mpango wa maisha yako. Hujaharibikiwa isipokuwa marafiki hawa. Rafiki wa mwanzo ni rafiki ambaye ukiwa naye utaonekana ombaomba maisha yako. Kuomba ni haramu mabwana, kuomba hakufai. Anayeomba atafufuliwa hana nyama usoni siku ya Kiyama. Heshima ya Muislamu ni kukinai na vya watu, japo kuna lisaili wal mahrum. Kuomba kubaya. Kuna marafiki ukiwa naye, kila ukiwa naye ni mtu wa mzinga tu. Oya, nitoe buku, toe buku 2, toe buku 3, nipe 20,000, nipe 5,000. Akiona jamaa kapita, twende tukapige mzinga. Kuomba hakufai Waislamu, kuomba ni kubaya. Wewe mume wa mtu usiombe, fanya kazi. Kwa nini unaomba? Wewe ni sahiha aljismi, usiombe Muislamu. Kuwa na subira, kuwa na subira. Wanawachuoni wanasema alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Hata mwanamke mwenye heshima haombi. Na hata kama wewe ni bosi wake, ukimpa kitu cha ziada, bosi hapana, anarudisha. Sio amekuwa tension atanipa nani. Kuomba ni jambo baya. Mmoja kati ya sahaba mmoja alizaliwa katika lile jumba lile Barnamano Quraish, alizaliwa mle na la kwao lile. Aliposilimu alitoa sadaka Barnamano Quraish. Ni katika Waislamu wapya katika vita vya Hunaini, watu walipata mali nyingi anacho, lakini kwa sababu kaona Mtume anawaita watu anawapa, naye akamsogelea Mtume, ya Rasulullah, na mimi usinisahau, sisi ndio wale Waislamu wapya hapa, si unajua tena. Mtume akampa, kisha akamfahamisha ubaya wa kuomba, akamwambia alqanaa kanzun la yafna, kutosheka ni hazina isiyokwisha. Usiombe. Mtu anayeomba atakuwa maskini daima, hatotosheka, mbele yake atawekewa pazia la ufukara. Usiwe na tabia ya kuomba.
Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, wallahi nadhartu lirrahmani nadhra, naweka nadhiri mbele yako kumwahidi Allah, baada yako leo nifikwe na shida hapa, siombi mpaka nakufa, siombi. Wanasema alipata umri mrefu mzee yule, akawa kikongwe, anakwenda mpaka ule mkongojo wake ukidondoka chini, alikuwa anaona haya kumwomba mjukuu wake, anachechemea, anaokota mwenyewe, alikuwa haombi. Sisemi kwa vibaya, yala la asafi. Sisi kama walimu wa dini ndo tunaongoza kuomba hatari. Ramadhani hiyo tajiri fulani, mpaka wanatukimbia, wanatuchoka. Kwa hiyo jambo la mwanzo, ukiona kuna rafiki ana mpango huo, kaa naye mbali. Kaa naye mbali, utaniharibia maisha yangu, nabadilisha maisha, hunifai. Rafiki kama huyu mpige kibuti, usiandamane naye. Huyo wa kwanza. Rafiki nambari mbili, ukiwa naye utakuwa mtu wa madeni mpaka unakufa. Yeye ukikaa naye mahesabu yake huku ni kuriski. E bwana, benki fulani watu wa mikopo, twende, usikae hivi hivi bwana. Unajua pale ukipata milioni 20, bwana, yani haogopi kukopa, na wakati shahidi yule alokufa kwa ajili ya dini hakuna kitakachomzuia kwenda peponi isipokuwa deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazuia, anamsalia mtu mwema yeyote, lakini mtu alokufa na deni hata kama ni shahidi, Mtume hamsalii mpaka lilipiwe lile deni lake. Nikwambieni mabwana, shilingi moja au shilingi 50 ina uwezo wa kuondoa milioni ya akhera kesho. Shilingi moja baadaye inapanda thamani. Kuepuka madeni ni mpango wa imani. Mtu akiwa na imani ana hofu kukopa. Alafu kukopa kulivyo sasa, kukopa Mwenyezi Mungu alivyo, akikupa ataka ulipe madeni. We hulipi madeni, unazidi kukopa, unafungwa mikono. Yaani kukopa ni kama madhambi ya uzinifu. Yaani ukifanya dhambi jana ya uzinifu, kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujaifanya. Utasengenya jana mimi nimefanya hivi tu. Kusengenya ni nini? Leo umemkupa mtu 300,000, kesho hata huogopi. Nipe 20,000 nitakurudishia bwana. Serikali yenyewe inadaiwa, wewe nipe tu. Unamkuta mtu hana haya, kaja kukopa mpaka msikitini na harudishi. Msikiti unamdai na hana hofu. Tunakwenda wapi? Kwa hiyo kikaa na rafiki, yeye mpango wake madeni tu, na mitihani iliyojaa leo. Ah, shekhe niombee dua, nina madeni. Hayo madeni unatoa wapi? Hata mke huna, ilo tumbo lako tu ndo uwe na msururu wa madeni. Ittaqillah, muogope Mungu, lipa madeni ya watu kabla hujafa. Madeni tutatangaza, jamani, alikuwa hadaiwi. Hata kama nakudai umma wote ule ufikiri nitasema, nitanyamaza tu, nitanyamaza tu, takusubiria huko kwa Mungu, sijaridhika, hiyo ni haki. Kwa hiyo kuna rafiki ukiwa naye atakuwa kila siku mtu wa kukutia madeni. Huyo rafiki namba 2. Rafiki namba 3 ni rafiki ambaye ukiwa naye utaonekana kichaa hata kama unazo akili. Ile kuwa naye watu watakuona hamnazo. Hivi ni mzima yule yule, ndio ukae na yule marasta, ndio ukae na avuta bange. Sasa shekhe, mimi ni mtu wa watu najichanganya tu. Wewe si ulikuwa unaadhini msikitini, hana hao wacheza kamari huko mmejazana hotelini humu. Anasema inawezekana huyu naye moto kichwa chake, kumbe uko sawa, kumbe uko sawa. Ad-dinul mar'i li sahibihi. Tukikupa uimamu, tukikupa uadhini, fanana na adhana, jiigize na maswahaba, acha huo mpango mwingine. Mtu mwingine yuko msikitini mchangisha sadaka, unamkuta kwenye ulevi kule kakaa na alevi. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao utaonekana umerukwa na akili hata kama unazo akili. Huyu rafiki namba 3. Rafiki namba 4 ni rafiki ambaye ukiwa naye atakutoa kwenu, utakwenda jela. Atakutoa nyumbani kwenu, utaenda jela, utafungwa. Na watu wengi, nenda kaulize kule gerezani, ameponzwa, amesababishwa, si uliambiwa huyu si mtu, huyu mtu wa madili, huyu tapeli, wewe umeshikamana naye. Watu wanakuja mara, hata kile kipindi watu sijui wameondoka hawajulikani, wamejinasibisha na watu wa sampuli fulani. Ni wewe kamata, weka ndani, si mie, wewe bwana. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki wa matukio, kwa usalama wako kaa nao mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitenga na wauaji, alijitenga na watu wabaya. Mtume ananukia, anataka marafiki wazuri. Kwa hiyo rafiki wangapi huyu? Rafiki wanne. Ukiwa naye atakutoa kwenu, atakupeleka gerezani. Rafiki wa tano Ni rafiki mbaya sana. Ni rafiki ambaye ukiwa naye utakuwa maskini mpaka unaingia kaburini. Rafiki wa sita ni rafiki ambaye ukiwa naye atakutoa kwenye dini. Atakutoa kwenye dini, utaacha dini. Na wengi tunao. Alikuwa kijana mzuri kabla hajaoa, alikuwa akitunza wazazi wake, alikuwa mkweli mwaminifu, sala hazimpiti. Ashampata huyo kumba uhange wake huyo msikitini, naye kwa heri, wazazi kuwahudumikia, kuwasaidia tena hakuna, hana heshima, tapeli, mwizi. Alipata rafiki mbaya. Ndio maana ulama usuli wanasema ukiwa unaenda kuoa, tizama ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na mzizi wake. Sehemu ya kuoa ndio sehemu ya kujitengenezea maisha yako, au ndio sehemu ya kujiharibia maisha yako. Kuna watu wamekosa radhi za wazazi wao kwa sababu ya kuoa tu. Umepata rafiki mbaya sana, rafiki mbaya umempata. Kwa hiyo hata kuoa anasema takhayaru, yani fakun hadiqan, yani kuwa mchambuzi, usiokote okote. Unaweza ukapata partner mbaya, na mke ana nguvu ya ushawishi hatari. Lakini pia rafiki wa sabaa, pengine tukaishia huyo, ni rafiki ambaye ukiwa naye unaweza ukarudisha namba mapema. Wote tumesajiliwa sisi na Allah miaka 50, miaka 60, lakini kuna baadhi ya rafiki ambaye ukiwa naye utakufa mapema. Rafiki wa mwisho ni msamarize, na siendelei tena, nakomea hapo. Rafiki wa mwisho ni rafiki ambaye ukiwa naye utajuta kuanzia leo mpaka unaingia kaburini. Huyu rafiki mzingatie sana. Rafiki huyu ukiwa naye utajuta, we utalia. Majuto ni mjukuu, na wengi washajuta. Unajua hawa watu wa kamera hawa wakitengeneza ile mitambo yao ile ikitengenezwa, basi ile kompyuta kuna pahala inakuwa ngumu, ina stuck, anaiributi, ainairestart. Akiirestart ile inazima, inarenda, afu inajiwasha upya. Hata simu, mbona haislide? Ambia hebu izime, irestart kwanza. Yani inarekebisha kosa, inarudi upya. Na sisi binadamu kuna baadhi ya makosa unajifunza, una restart, yanaendelea, lakini kuna baadhi ya marafiki watakutia mkenge. Ukiwa na makosa hayo hayarekebishiki mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki. Tuanze na mwanamke. Mtoto wa kike hatulii, kapata mashoga, mtoto msichana, mtoto mwari, uko kwenye ngoma usiku, kwenye club night usiku, huku na huku, huku na huku, kashavunjwa usichana wake. Hiyo ni hasara ya mwanzo. La pili, huku na huku, kapata mimba, hasara ya pili hiyo. Na bahati mbaya mwenye mimba kaikataa ile mimba yake. Huyu mwanamke kwa sababu ya marafiki ameshikamana na mashoga wabaya, atajuta umri wake, kwa sababu kwanza hawezi kujiweka usichana tena. Pili, hawezi kujiita si mwenye mimba, ni mwari tena, thamani yake imeshuka. Unajua kuna baadhi ya wanawake, ilikuja kundi ya Urdun Jordan. Kule Urdun wananiambia kuna makaburi karibia 10,000 ya masahaba. Alikuja Mwarabu mmoja akasema min ajdadi sahaba, sisi ni katika asbati, vijukuu vya masahaba. Anasema kule kwetu mtu akizini mara moja haolewi, anatengwa na nchi nzima. Sasa mwanamke utamkuta ndio tayari keshakuwa na ujauzito wake, ile mimba baba kaikataa. Sasa huyu maisha yake yote atakuwa na historia, atakuwa mama wa baba wawili, kwa sababu atakuja kupata riziki, ataolewa na mume mwingine. Hawezi kudiliti namba ya mume wa mwanzo. Kuna matunzo hapa katikati. Ukiacha matunzo, inaweza ikatokea ishu ya damu, mtoto anatakiwa damu ya babake. Kwa hiyo huku ana mume, huku ana mtu mwingine. Hii ni athari ya maisha. Hichi ni kilema kikubwa. Ama ukija kwa wanaume ndo kabisa wanajutia maisha. Vijana wazuri wanasoma Qur'ani, anaanza kuongozana na watu wa mihadarati, anaanza kula sigara kidogo kidogo, hashisha, bange, marungi, cocaine. Baadaye anakuwa mteja wa madawa, anatetemeka kama mashine. Kuna watu familia wallahi zimewashinda mateja wa kutupwa tena. Hawa watajutia, kwa sababu ukitumia yale madawa kupona kwake inahitajika rehema ya Mungu. Maana dawa yako ni kuendelea kutumia. Na pombe vile vile.
Pombe ina ibilisi mbaya. Kuna jana sisi wakati tuko safari, katokea mlevi mmoja anafanya fujo, mimi namtaka Sheikh Othman aishike kichwa tu niache pombe. Alikuwa very serious kweli, atakaache pombe, ufikiri ni rahisi. Wa amalihi faraahu hasan. Kuna mtu kamtengeneza, kuna rafiki kampeleka baa. Hakuna mtu anaweza tu from nowhere akaamka akakumbuka maasi fulani, ngoja nikanywe pombe leo. Hapana, ushawishi unaanza. Hata vijana wengi walofanya masturbation, alistimna bi mubashara, hivi sasa si wanaume wenye maana tena, hawana nguvu. Wanasema katika asilimia ya wanaume 100, 99 wote wamefeli na masturbation. Hakuna anayeota tu kwamba nikafanye masturbation. Zinaanza story story zile, ushawishi wa kiibilisi ibilisi, mwisho umekuwa mteja, kila siku unafanya uchafu mpaka vyoo vya msikiti vile. Usingekutana na rafiki mbaya huyo, na wewe unamtegea sikio, bwana jana alikuwa mwanamke fulani, bwana nilivyonunua kijisabuni changu, ilikuwaje, inakuwaje kuwaje? Tena mara nyingine mnapiga stori hizo, mpo msikitini, unapotea. Itakiwa umbia stop, kama stori zako ndio hizo, hunifai. Mtume alikuwa anapenda marafiki wazuri. Tunamwomba Mungu atubarikie na sisi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an astahiyat minhum al-malaikatu ar-rahmati muhyi al-layali bitilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولا ذكر الله أعز وجل وأكبر. أقم.